Taarifa nyingine, wafungwa 159 kutoka magereza ya Kapsabet, Tambach, Kabarnet na Eldoret wameachiliwa kama njia moja ya idara ya mahakama kumaliza msongamano magerezani. Nyeri pia hali ilikuwa ile ile, wafungwa 221, wengi wakiwa na makosa madogo madogo kutoka gereza la King'ong'o pia watapewa msamaha.
Ni furaha kwa wafungwa hawa 159 ambao sasa wataweza kutangamana na familia zao, lakini kabla ya kuwa huru waliweza kupata mafunzo na saha, huku gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ambaye alihudhuria hafla hiyo akiwapa changamoto kwa wao kujinufaisha na mradi wa hazina ya fedha za vijana na akina mama almaarufu Uwezo Fund.
Kaa na sisi huko mzuri, kwa sababu ukirudi hapa kuna mambo mazuri serikali inatekeleza huko nje, wewe unakosa.
Jaji Alfred Ochieng kwa upande wake aliwaomba majaji kuzuru magereza ili kupunguza idadi ya wafungwa katika magereza, na kuwa swala la ukosefu wa fedha za kutosha limeendelea kuwa changamoto kubwa. Na huko Nyeri, wafungwa 221 kutoka gereza la King'ong'o waliosalia na kifungo cha chini ya miaka 3 huenda wakasamehewa kwa mpango unaonuia kupunguza idadi ya mahabusu ndani ya magereza ya Kenya. Wafungwa 3,500 katika taifa nzima wanalengwa katika mpango huu na wataruhusiwa kutoka jela baada ya kukaguliwa na kubainika kuwa wamerekebika. Afisa mkuu wa gereza hilo Patrick Arandu amehimiza Wakenya kukumbuka kuwa mui huwa mwema na kila mmoja wetu anastahili nafasi ya pili.
We try to prepare them psychologically that the society isn't, you offended the society, it is not the society that offended you.
Shughuli hii inafanyika wakati idara ya mahakama inasherehekea wiki ya kutandaza huduma. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.